Wafugaji oye! Tumekuja kufanya mafunzo rejea ya mifugo nchi nzima kwa ajili ya maafisa mifugo. Tunataka maafisa mifugo kama nilivyowaambia, maafisa mifugo wamelala wengi nchi nzima, maafisa mifugo wamelala na wengine hawafanyi hata kazi hiyo ya uafisa mifugo, wako ofisini tu, wengine wanashughulika na miradi mbalimbali huko ya TASAF ya nini, wameacha hata kwenda kwa wafugaji. Wafugaji wamekuwa peke yao. Kupitia mafunzo haya, maafisa ugani wote wa mifugo watakumbushwa juu ya majukumu yao yanayowapasa katika kusimamia sekta ya mifugo, lakini watakumbushwa pia mahusiano gani wanayotakiwa kuyajenga kati yao na wafugaji. Watakumbushwa sheria zinazolinda mifugo, watakumbushwa sheria zinazolindwa mifugo na sheria zinazoigusa mifugo. Kama sasa hivi nimezungumza swala la sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003 na sheria ya huduma za mifugo ya mwaka 2010. Hizi sheria zote hizi zinahusu ulinzi wa rasilimali za mifugo, lakini pamoja na ile sheria nyingine inayozungumzia malisho, maeneo ya malisho, nayo watakumbushwa. Lakini wakumbushwe na sheria zingine kama sheria za wanyamapori, lazima uzifahamu ili uwe msimamizi mzuri. Lazima uwe uzifahamu pia sheria ambazo zinawagusa wenzako, zinagusa mamlaka zingine, ili uweze kuwalinda wananchi wako vizuri. Lakini wafugaji wetu leo kupitia mafunzo haya nchi nzima yanayofundishwa, ambayo yanazinduliwa leo hapa Simanjiro, watafundishwa namna ya kufuga ufugaji bora, namna ya kutunza mifugo, namna ya kuandaa malisho, namna ya kupanda malisho, namna ya kutafuta mbegu za malisho, namna ya kuandaa huduma nzuri za maji. Wafugaji watafundishwa. Wafugaji hawa watafundishwa hata kuishi kisasa, kwamba sisi tukiwa wafugaji sio sasa maisha yetu lazima yawe mabaya tu. Una mifugo yako, mifugo ni ufahari, fahari kubwa. Lazima maisha yako yawe mazuri. Unafuga mifugo, lakini lazima pia uwe na maisha mazuri. Ukifika nyumbani kwako, una pakulala pazuri, una nyumba nzuri, una usafiri wako mzuri, una pikipiki yako nzuri, una gari lako zuri, una nyumba nzuri, una gesti yako house nzuri, unatunza fedha zako. Kwa mfano, kipindi kama hiki unaweza kukuta bei ya mifugo ni nzuri sana. Unauza sehemu ya mifugo, unaweka benki. Na tumewaunganisha wafugaji na benki ya CRDB, tumewaunganisha wafugaji na benki ya NMB. Mkitaka kufungua akaunti, tutawaambia watakuja mpaka kwenye maeneo yenu, watatembea mpaka kwenye kata zenu, ili mfungue akaunti na muweze kuhifadhi fedha zenu pia kwenye benki, ili ikitokea hali ya ukame, ng'ombe sasa hazina malisho, hazina soko mnadani, muwe na fedha ya kupata mahitaji, ya kununua dawa, ya kununua chakula. Haya mafunzo haya mtafundishwa namna ya kuchanja mifugo, umuhimu wa kuchanja. Mtafundishwa magonjwa gani ambayo lazima mpambane naye kwa nguvu zote ili mifugo yenu isife. Mtafundishwa madawa muhimu ya ufugaji. Mtafundishwa namna ya kupambana na magonjwa. Nikija mwaka mwingine nisisikie tena idadi ya mifugo hii imekufa. Maafisa mifugo wa wilaya hii, tukija mwaka mwingine tukakuta mifugo imekufa kwa kiasi hiki, tutawafukuza kazi wote. Mkurugenzi mtendaji, haiwezekani wilaya moja mifugo hata mwaka haujaisha imekufa 2000. Maanake kuna watu pale hawajatimiza wajibu wao. Sasa leo mafunzo yanaenda kutolewa ya magonjwa kwa wafugaji na kwa maafisa mifugo. Lakini mafunzo haya pia mtafundishwa juu ya sheria kama nilivyosema, ili wafugaji mjiepushe na migogoro mbalimbali. Migogoro mbalimbali ambayo iko kati yenu na majirani zenu. Majirani zenu ni wakulima, wajirani zenu ni wahifadhi.
Sasa saa nyingine na nyinyi wafugaji wangu, una mifugo mpaka 1000, una mifugo mpaka 8,000, una mifugo mpaka 10,000, lakini nyumbani kwako vyuo vya mafunzo kwa ajili ya mifugo vipo, chuo cha mifugo vipo. Unashindwaje kuchukua hata kijana mmoja akaenda kusomea fani hiyo ya mifugo? Unashindwaje kuchukua hata mjukuu mmoja akaenda kusoma hiyo fani ya mifugo? Sasa haya mafunzo haya mtafundishwa. Mtafundishwa uhimilishaji, kuboresha mifugo yenu iwe na kilo nyingi. Ukienda mnadani unaenda kuuza kwa bei kubwa. Mtafundishwa kutokuonewa, mtu akikuonea ufanye nini? Yote hayo mtafundishwa. Haya mafunzo ambayo naenda kuyazindua leo hayajawahi kufanyika, hayajawahi kufanyika mahala popote hapa nchini, hayajawahi kufanyika popote katika vipindi vingine vyote vilivyowahi kupita. Kwa hiyo wafugaji wangu, kama ambavyo mmeambiwa na maafisa hapa katika uzinduzi wao ya kwamba wataanza mafunzo kesho, na tunaanza na wilaya ya Simanjiro, na tumeipa heshima hiyo kwa sababu ndio wilaya ya kwanza kwa kuwa na mifugo mingi Tanzania. Hudhurieni mafunzo hayo, wasikilizeni vizuri wanaotoa mafunzo.